Ladies and gentlemen, karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle Ezra ama ukipenda Eagle 8 vile vile ni jina langu. Hichi ndicho kituo chako nambari 1 pekee ambacho kinakusogezea matukio ambayo yanaendelea na kuendelea kujiri katika taifa lako la Kenya. Tafadhali sitaki kupoteza muda wako mwingi, ni kope lako sikio tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Ladies and gentlemen, in politics nothing happens just out of a mere coincidence. Everything in politics is well planned, well executed to achieve a specific objective. Ladies and gentlemen, mnamo tarehe 13 Juni mwaka 2024, Rais William Ruto ameweza kulazimika kutua eneo la Mlima Kenya, eneo ambalo limeweza kuonekana kwamba limekataa kutulia. Limekuwa likimkosoa William Ruto, limekataa kutulia kuweza kupea serikali ya Bwana Ruto wakati iweza kufanya kazi, licha kwamba waliweza kumpigia kura kipindi cha kampeni ama katika uchaguzi uliopita. Ujio wa Rais William Ruto upande wa Mlima Kenya unakuja kipindi ambapo kuna maandamano aina mbili. Maandamano ya kwanza ni kutokana na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuweza kuhangaishwa na serikali hii. Maandamano ya pili ni kutoka kwake Rigathi Gachagua ambaye anasema kwamba serikali hii inakataa kumuheshimu, inamuhangaisha. Na maandamano haya mara mbili yanaonekana kwamba yanaendelea kuchochea serikali ya Bwana William Ruto ikataliwe Mlima Kenya. Also, ladies and gentlemen, mkutano huu wa Rais William Ruto ama ziara hii ya Rais William Ruto upande wa Mount Kenya Meru inakuja kipindi ambapo naibu rais Rigathi Gachagua pamoja na viongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya kutoka eneo la Mount Kenya wakiongozwa na Jeremiah Kioni, Martha Karua pamoja na Raila mwenyewe wameweza kuitisha one man one vote one shilling revenue sharing, kitu ambacho Rais William Ruto ameweza kusema, kitu ambacho Rais William Ruto yeye mwenyewe hajaweza kukiunga mkono kwa kila ambacho anasema kwamba one man one vote, one vote one shilling ni ya kuweza kugawanya taifa la Kenya. Na Rais Ruto siku ya Alhamisi tarehe 13 mwezi ni wa Juni mwaka 2024 ameweza kulazimika kuelekea upande wa Meru sasa aweze kuhudhuria kongamano la wakulima kutoka upande wa Meru, kongamano la Muguka kama sijaweza kukosea, la miraa. Eneo hili la miraha ama miraa pamoja na Muguka kutoka upande wa Mount Kenya East, inasemekana kwamba Muguka na miraa inachangia kwenye ukuaji wa kaunti hizo ambazo ziko Mount Kenya East, kaunti kama vile Meru, kaunti kama vile Embu, kaunti kama vile Tharaka Nithi, kwa sababu wanauza ile muguka na miraa na wao kuweza kuendeleza kaunti zao. In short, miraa na muguka katika kaunti za Mount Kenya East ni kana kwamba ni cash crop. Tumeweza kuelewana ladies and gentlemen. But sasa muguka na miraa imeweza kukataliwa katika kaunti ama kaunti za pwani, kitu ambacho kimeweza kumfanya Rais Ruto kukimbia eneo la Mount Kenya East, Embu, Meru, Tharaka Nithi ili kuweza kuhakikishia kwamba yeye kama rais anaunga upanzi na uuzaji wa mmea wa miraa. Ziara ya Rais Ruto vile vile upande wa Mount Kenya inakuja kipindi ambapo wabunge kutoka upande wa Mlima Kenya wameweza kutishia kwamba wataenda kuangusha ule mswada wa bajeti wa mwaka 2024 2025, mswada wa bajeti ambao umeweza kubeba taxes, ushuru mwingi, ushuru ambao utakuja kuwatesa Wakenya. But cha kushangaza, Rais Ruto yeye anataka kuweza kuhakikisha kwamba ule mswada wa bajeti unapitishwa licha kwamba pale ndani kuko na ushuru ambao ni mkubwa ambao utakuja kuwafanya Wakenya wengi kupoteza ajira. Rais Ruto anataka kuweza kuhakikisha kwamba ule mswada wa bajeti unapita licha kwamba viongozi wengi kutoka upande wa Mlima Kenya wameweza kukataa ule mswada.
And what I have been always saying about this finance bill is very simple. At this stage, anybody who campaigns for it is a public enemy. Anybody who does not decampaign it is a public enemy. Anybody who will vote for it is a public enemy. Anybody who will abstain and refuse to vote is a public enemy. Anybody who on the day of voting, if for by bad luck it passes, anybody we shall see smiling in that parliament and it passed is a public enemy. Anybody who will refuse to mourn and be unhappy because it has passed is a public enemy. And if we decide that we as wananchi will go on the streets because it has passed and they don't join us, those members of parliament will be public enemies. So we are watching you. Don't think that by abstaining you have run away from this. We are watching. Even the refusing to decampaign it itself is bad enough because wananchi don't want it.
Hata hivyo, ladies and gentlemen, kipindi ambapo siasa za Mlima Kenya zinazidi kutokota ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, viongozi wa Mlima Kenya wakiwa wanakataa hii serikali ya Bwana Ruto, Rais Ruto mnamo siku ya Jumanne wiki hii aliweza kuandaa kikao cha mawaziri ambacho waliweza kuelewana na kuweza kupitisha a coffee waiver, ama ukipenda msamaha wa kahawa, ambapo Rais Ruto aliweza kuachilia shilingi bilioni 6.8 za msamaha ama ukipenda za coffee waiver kuelekea upande wa Mlima Kenya ziende kusaidia kahawa, licha kwamba gavana wa Nyeri Bwana Mutahi Kahiga ameweza kukataa pesa hizo shilingi bilioni 6.8 ambazo Rais Ruto ameweza kuzitoa ziende kusaidia kahawa, kwa kile ambacho Mutahi Kahiga anasema kwamba Rais Ruto ameweza kupeana pesa kidogo kuelekea Mlima Kenya za kahawa, kipindi ambapo ameweza kuchukua mabilioni zaidi ya milioni, mabilioni zaidi ya ameweza kuchukua zaidi ya bilioni 100 kuelekea upande wa Western kama msamaha wa miwa. Kwa hivyo Bwana Mutahi Kahiga, when he was comparing the waiver for coffee and the waiver for sugarcane in western part of Kenya, anasema kwamba Rais Ruto ameanza kudunisha Mlima Kenya.
When we are talking equality and equity, tunaongea hivi. Juzi Western walipewa waiver ya 117 billion ya miwa. Kuleke gwatwarite. Tulikuwa sisi tumekula hiyo miwa. Sisi tulikuwa tumekula hiyo miwa. Sasa Mukami amesimama hapa na tunashukuru. Mukami ameng'ang'ana, tumepata bilioni 9. Nikiweka hesabu ya Nyeri peke yake, tulipatia rais 272,507 votes. Tukiweka za Kenya mzima ni milioni ngapi? 3. Hao watu wa Western Murkomen mnapelekea 117 billion, waliwapatia kura 600,000. The total Western. Kai mathabu maya twathomeire kũ? Can we get what is rightfully for Nyeri? Na hapo tusipembelezane. Hapo tusipembelezane. Kama ni kugawa, tulipiga kura ndio tupate serikali. So ukisema 5 billion tunataka nayo Western tusikie uliwapatia ngapi.
Wapenzi watazamaji, siasa za mwaka 2027 tayari zimeanza. Nanielewa? Rais Ruto kabla hajaweza kuelekea mlimani siku ya Alhamisi tarehe 13 Juni, aliweza kulazimika kumaliza uhasama kati yake na rais mstaafu Uhuru Kenyatta ambaye ni mtoto wa Mlima Kenya kuhusiana na pesa ambazo serikali inapaswa kumpea za kiinua mgongo, ukipenda retirement benefits. Nanielewa? Mnamo siku ya Jumanne wiki hii, Rais Ruto aliweza kulazimika kuunda kikosi cha kamati ikiongozwa naye msimamizi wa wafanyakazi Bwana Felix Koskei, ambacho aliweza kukitwika majukumu ya haraka kushughulikia mambo yote ambayo Uhuru Kenyatta aliweza kusimama mbele ya televisheni na kutangaza kwamba serikali hii imeweza kumnyima afisi, imeweza kumnyima zaidi ya shilingi bilioni 1.1 ambazo zinapaswa kuweza kusaidia kazi katika afisi yake. Tuliweza kuona mnamo siku ya Jumatatu Bi Kanze Dena ambaye ni msemaji wa habari za Uhuru Kenyatta aliweza kujitokeza akiwa anawaambia Wakenya pamoja na kuweza kuwaambia rubaa za kimataifa kwamba hatujawahi ona serikali ambayo inanyanyasa rais mstaafu, kama vile kuweza kumnyima afisi, kama vile kuweza kumnyima pesa za matumizi katika afisi yake, kama vile kuweza kumnyima magari, kama vile kuweza kuwaondoa maafisa wa polisi ambao walikuwa wanachunga mama yake Uhuru Kenyatta, kama vile kuweza kuwaharas, kuwatishia wafanyakazi wa Uhuru Kenyatta. But William Ruto aliweza kupiga hesabu mnamo siku ya Alhamisi tarehe 13 naelekea upande wa Mlima Kenya. So first of all, wacha niweze kumaliza huu uhasama kati ya Uhuru na mimi, kwa sababu Uhuru tayari ameweza kusimama, ametangaza. Ninaweza nikaenda Mlima Kenya nipigiwe kelele, mbona natesa Uhuru Kenyatta? Na ukiweza kuangalia vizuri, sasa hivi Uhuru Kenyatta ameanza kukua yeye ndio msemaji wa Mlima Kenya. Watu wa Mlima Kenya wanategea sikio waweze kuambiwa na Uhuru Kenyatta kwamba 2027 piga kura kwenda hapa. Kipindi ambapo maneno hayo ya Uhuru Kenyatta, ladies and gentlemen, yanaendelea, baada haijaweza kumalizika vizuri, Gachagua na yeye aliweza kujitokeza akiwa na walaumu baadhi ya viongozi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ambao ni watu wa karibu naye Rais William Ruto kwa kutaka kuweza kumuua kisiasa. Wanataka kummaliza kisiasa, wanamharibia jina, wataki aweze kukua kingpin wa Mlima Kenya, hawataki aweze kuitisha one man one vote one shilling, hawataki aweze kuunganisha eneo la Mlima Kenya. Mnamo siku ya Jumapili hii ambayo iliweza kupita, kipindi ambapo Rais William Ruto na naibu wake walikuwa upande wa Nakuru katika hafla ya kikanisa ya Akorino, Rigathi Gachagua aliweza kusimama mbele ya kamera bila kuogopa na kuweza kuwatangazia Wakenya kwamba hata kama mnaniona hivi, kuna changamoto za usafiri mimi napatana nazo. Sipewi ndege ya polisi, sipewi ndege ya kijeshi. Na nielewa ladies and gentlemen, sipewi ndege ya kijeshi, sipewi ndege ya polisi. Alipitisha ujumbe kuelekea kwa Wakenya kimzaamzaa. Mnamo siku ya Jumanne, baada ya kuweza kumaliza kikao cha kamati ya mawaziri, Rigathi Gachagua alikuwa anaelekea Mombasa kwenye hafla fulani. Vile vile akaweza kutuma ujumbe kuelekea kwa Wakenya kipindi ambapo alipoweza kuenda airport akapanda ndege ya KQ. Kipindi ambapo alipoweza kupanda ndege ya KQ, Wakenya wakaanza kuuliza usalama wa Riggy G. Mbona ameweza kunyimwa ndege ya kijeshi ambazo zinapaswa kuweza kumsafirisha rais pamoja na naibu rais? Na nielewa ladies and gentlemen. Kwa hivyo akaweza kuambia Wakenya, hata kama mnaniona hivi, kuna mambo ambayo si mazuri ndani ya hii serikali yetu ya Kenya Kwanza.
Mheshimiwa Rais, nataka kwanza niombe msamaha kwako kwa sababu nilichelewa. Mimi unajua mimi si mtu ya kukosa nidhamu. Mimi nilikuwa officer wa uniform and in your government I'm the most disciplined person. Nilichelewa, I had matatizo with my transport arrangements, halafu ikaingia mambo ya hewa, nikachelewa kutoka, nikakwama pale kati ya Longonot na Naivasha karibu 2 hours ndio nifike hapa. Rais, nataka nikushukuru kwa sababu ya hii kongamano.
Sasa basi, wachambuzi wa siasa pamoja na wasomi wa siasa za hapa nchini wameweza kujitokeza na kuweza kumwambia William Ruto kwamba unaona malalamiko ya Rigathi Gachagua kwamba serikali yako inamnyima ndege, serikali yako haimuheshimu, pamoja na malalamiko ya Uhuru Kenyatta kwamba hampei pesa zake, mnamnyima afisi, mna harass wafanyakazi, mnamnyang'anya magari, mnazidi kuchochea wanamlima Kenya waweze kukataa serikali yenu ifikapo 2027 and they will vote against you, William Ruto. Waliweza kumwambia hivyo wachambuzi wa siasa kwenye vituo mbalimbali hapa nchini, wakamwambia the moment unaendelea kutesa Riggy G, the moment unaendelea kutesa Uhuru Kenyatta, you are fermenting a rebellion in Mount Kenya against the Kenya Kwanza regime. Kipindi ambapo Rais William Ruto alikuwa anazidi kujiandaandaa kuweza kutua upande wa Mlima Kenya mnamo siku ya Alhamisi tarehe 13 Juni mwaka 2024, Gavana wa Nyeri Bwana Mutahi Kahiga, mouthpiece ya Rigathi Gachagua, aliweza kujitokeza na akasema hivi: mateso ya Rigathi Gachagua na pamoja na mateso kuelekea kwake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ni ishara kwamba William Ruto umeanza kutesa Mlima Kenya. Alimwambia peupe, the moment unaanza kutesa Mlima Kenya, yani the moment unaanza kutesa Rigathi Gachagua unamnyima ndege, watu wako wamheshimu, mnaanza kupanga mtu fulani akuje kumubadilisha 2027, na mateso ambayo mnaendeleza kwake Uhuru Kenyatta, mnaendelea kumnyima kitu ambacho kinaitwa ndege, yani pension retirement, ni mateso kuelekea kwa Mlima Kenya. Niliweza kushangaa mpaka Mutahi Kahiga akisema kwamba kile kipindi ambapo Rigathi Gachagua alikuwa anasema kwamba hii serikali ni ya shares, William Ruto ndiye alikuwa anaambia Rigathi Gachagua, wewe ambia watu kwamba hii serikali ni ya shares, kama haukupiga kura hautapata uteuzi. Alafu William Ruto alipoweza kuenda Kisumu akaweza kuchongoa Rigathi Gachagua kwamba hizo ni siasa za upuzi, kuenda kusema eti kwamba serikali ni ya shares. Kwa hivyo William Ruto has been exposed as a person mwenye anachochea kitu alafu akienda mahali kwingine anataka kuonekana yeye ni mzuri. Mchambuzi wa siasa kama vile Mr. Herman Manyora, I think mnamjua. Most of 90% of our subscribers vile vile ni wafuatilizi wa Herman Manyora. Herman Manyora aliweza kumwambia Rais William Samoei Ruto hivi: ukimnyima Rais mstaafu Uhuru Kenyatta retirement benefits ambazo katiba inasema kwamba rais mstaafu aweza kupewa kiinua mgongo, aweza kupewa afisi, aweza kupewa pesa za afisi, na vile vile kuendelea kumuonyesha Rigathi Gachagua madharau kama vile ya kumnyima ndege, kama vile ya kuweza kuambia kina Kimani Ichung'wah waende wamtusi parliament, waende wamtusi hapa na pale, ni ishara kwamba unazidi kuchochea Mount Kenya siku moja wa kukatae William Ruto. Aliweza kumwambia hivyo. The moment unaendelea kudharau Riggy G, the moment wana mlima wanazidi kumkubali. Hivyo ndivyo Bwana Herman Manyora aliweza kusema. Mfano, the likes of Ichung'wah, the likes of Kithure Kindiki, the likes of Anne Waiguru, the likes of Mwangi Kiunjuri and others, and including Rais William Samoei Arap Ruto, wameweza kujitokeza wakiwa wanamkosoa Rigathi Gachagua peupe kwamba hayo mambo yako ambayo unaitisha ya Mlima Kenya waweze kuungana ni ukabila unataka kuchochea katika taifa la Kenya. Hiyo one man one vote one shilling ambayo Gachagua unaitisha, unataka kugawa taifa la Kenya, ambapo Gachagua aliweza kusema kwamba kipindi ambapo mtaleta one man one vote one shilling, tutaweza kuangalia mwalimu mmoja kwa darasa atafunza wanafunzi wangapi. Kisima kimoja ambacho kimeweza kuchimbwa katika county, yani katika tuseme for example village, Kile kisima kitakuja kusavu watu wangapi na maji? Ambulance ya serikali ambayo imeweza kuwekwa maybe kwa hospitali moja itakuja kuhudumia wagonjwa wangapi? But William Ruto has rejected that move. And that's why, ladies and gentlemen, Kimani Ichung'wah, Kithure Kindiki, William Ruto, Anne Waiguru, baada ya kuweza kumvamia, kumchongoa, kumnyima Rigathi Gachagua ndege pamoja na kuweza kukataa Mount Kenya Unity, kipindi ambapo William Samoei Arap Ruto walipoweza kuelekea upande wa Meru hii leo siku ya Alhamisi tarehe 13 Juni mwaka 2024, kipindi ambapo Rais William Ruto alikuwa anapeana gari ambayo ni basi kuelekea kwa shule ya kiufundi ya Mitungu Technical College, Ruto ndiye alikuwa anaendesha lile gari. Kithure Kindiki alikuwa kule ndani. Kimani Ichung'wah alikuwa pale ndani. Mtu ambaye anaitwa Rigathi Gachagua alikuwa pale ndani. Watu wote walikuwa wanafurahia William Ruto akiendesha lile gari. But Rigathi Gachagua was upset, amekasirika kwa sababu ya madharau, kwa sababu ya kutusiwa, kwa sababu ya kunyimwa ndege, kwa sababu ya kukataa William Ruto na wenzake kukataa one man one vote one shilling pamoja na Mount Kenya Unity. Ishara kwamba Riggy G na William Ruto ni maji na mafuta, hata kana kwamba waliweza kupatana upande wa Meru. But ladies and gentlemen, we have been opining in this channel that in politics nothing happens out of a mere coincidence. Everything in politics is well planned, well executed to achieve a specific political objective. Ladies and gentlemen, mbona Rais William Ruto aliweza kuamua kukimbia kuelekea Mount Kenya, aswa eneo la Meru, kipindi ambapo watu wa Mlima Kenya wameanza kujikusanya kukataa serikali ya Kenya Kwanza ambayo inaongozwa na Rais William Samoei Arap Ruto, na watu hawa sasa hivi wameweza kuonekana wameanza kuingia maeneo ambayo Rigathi Gachagua ameanza kuunda maeneo ambayo yanaitwa Team Villager Movement. Kabla tujaweza kuangalia mbona William Ruto aliamua kukimbia kuelekea Mlima Kenya, kama wewe ni mgeni, wacha tu niweze kukuomba kwa sekunde moja, piga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu tuweze kusonga mbele. Ukishafanya hivyo, utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi. Katika kituo hichi huwa tunachambua masuala ya siasa, tunaangalia kwa undani tuweze kuelewa kila kitu ambacho kinazidi kujiri katika taifa lako la Kenya. Tuambie eneo ambalo ulipo. Kama upo nje ya taifa la Kenya, tuambie taifa ambalo ulipo. Kama upo ndani ya taifa la Kenya, tuambie eneo lako, tuambie mkoa wako, mahala ambapo unatupata. Ladies and gentlemen, why do you think President Ruto decided to visit Mount Kenya, Moso Meru counties after Nyeri governor claimed that William Ruto has sidelined Mount Kenya? Reason number one, Ruto went to Meru, Moso, Mount Kenya to show Mount Kenya that he supports the Miraa and the Muguka farming, despite the coastal leaders rejecting it. Unajua, ukiweza kuangalia masuala haya vizuri, mwezi uliopita wa tano, kaunti za Mombasa, kaunti za Pwani, Mombasa, Kilifi pamoja na kaunti zote za Pwani ziliweza kujitokeza wakasema kwamba mkiangalia vizuri, Muguka pamoja na miraa inaleta madhara kwa vijana wa Pwani, kulingana na wao, si maoni yangu, kulingana na wao. Unanielewa? Walisema kwamba unakuta kwamba mtoto anaamka asubuhi amejaza matawi, imefura hapa anatafuna hii yenye wanaita jaba. Wao ndio walikuwa wanasema hivyo, ladies and gentlemen. Wakasema kwamba hii muguka imeweza kufanya wanafunzi wengi hawaendi mashuleni. But baada ya coastal counties kuweza kukataa muguka, Rais William Ruto aliweza kuwaita Wabunge wote pamoja na viongozi wote kutoka kaunti za Meru, Tharaka Nithi pamoja na Embu wakaketi chini kuweza kuzungumzia maswala na muguka. Akaweza kuongezea pesa waweze kupanda muguka. Na nielewa ladies and gentlemen. So President Ruto, despite coastal leaders rejecting, coastal leaders including Aden Duale rejecting muguka farming, President Ruto alienda Mlima Kenya kuonyesha kwamba unaona, mimi ni rais, ninaunga muguka. Wale kama wanakataa shauri yao, but mimi kama rais wa taifa la Kenya lazima taifa langu liweze kuuziwa muguka. Viongozi wa Coastal ama ukipenda Pwani walikuwa wanasema kwamba wanataka muguka itupiliwe mbali jinsi ambavyo pombe imeweza kutupiliwa mbali kutoka upande wa Mlima Kenya. So William Ruto akakimbia pale kuweza kuambia kwamba hata kana kwamba wanapiga kelele, mimi ndiye chief commander. Kwa hivyo kama chief commander nina support muguka.
Tumekutana asubuhi ya leo kama serikali ya kaunti ya Mombasa kujadili kampeni ambayo inaanza leo. Kampeni ambayo inaanza leo katika kaunti zote za Pwani. Kampeni hii ina lengo moja tu. Tumegundua kwamba serikali kuu imeamua kutupuuza. Imeamua kufanya nini? Kutupuuza. Rais ameshakutana tayari na watu wa Meru, wa Embu, na jana amekutana na watu wa Meru, mahali Muguka unatoka. Sisi ambao tumekuwa tukingoja tumeonekana hatuna maana. Sasa tumesema hakuna shida. Serikali kuu haitaki kutusikiza, so tumeamua swala la Muguka sasa si letu tena. Swala la Muguka sasa ni la wakazi wa Mombasa, Kilifi, Kwale, Tana River, Taita Taveta na Lamu, na jumla Kenya mzima. So mpangilio wetu sasa, tunaondoka katika vikao vya kuzungumza boardroom, tunaelekea mashinani. Tunaenda sasa mashinani kuanza kuhamasisha watu. Katika hizi siku 10 za activism, cha kwanza tutakachofanya ni kuhamasisha jamii. Hili si swala letu tena. Maana tumeona tukiendelea nalo sisi kuliwekea uzito, hakuna anayetusikiza. Ikiwa serikali haisikizi viongozi, itasikiza jamii sasa. So tunaenda kuhamasisha jamii kule mashinani. Tutaanza kuweka vikao mashinani katika hizi siku 10. So tutakuwa na vikao huko vya kusema say no to Muguka.
We cannot be very selective. If we are fighting alcohol, we must fight Muguka. If we are fighting alcohol in central Kenya, in Rift Valley, in Western Kenya, in every part of our country, Kenya is one. Oh, this story of the Muguka, there was a conversation in our country, spearheaded by the deputy president. The war against drug and drug abuse. This government said they are going to fight drugs and drug abuse. The deputy president did a leaders conference in central Kenya. He did a leaders conference in Rift Valley, bringing together all leaders, religious leaders, political leaders, fighting alcohol, fighting bhang, fighting all types of drugs. He went to Coast Province, he brought thousands of leaders. From where we sit as a Muslim community in many parts of this country, and even non-Muslim communities, there are many Kenyans Believe that Muguka is a drug and is destroying a lot of young people. So I want to say we cannot be very selective. If we are fighting alcohol, we must fight Muguka.
Ladies and gentlemen, reason number 2 ambayo iliweza kumfanya Rais Ruto kuelekea upande wa Mlima Kenya. Ruto's rally to Mount Kenya is trying to stop the emerging narrative that President Ruto has sidelined Mount Kenya and shifted to western part of Kenya, the way Nyeri Governor Mutahi Kahiga claimed. Ruto aliweza kuelekea upande wa Mlima Kenya akijaribu kuwaambia wananchi kwamba mimi sijaweza kutenga eneo la Mlima Kenya, the way Bwana Mutahi Kahiga aliweza kusema. Kahiga aliweza kusema kwamba William Ruto ameweza kuamua kutenga Mlima Kenya licha kwamba waliweza kumpigia kura kwa wingi. Kahiga aliweza kusema kwamba William Ruto ameweza kutenga Mlima Kenya in terms of development na maendeleo mengi ameweza kuyachukua upande wa western part of Kenya.
When we are talking equality and equity, tunaongea hivi. Juzi Western walipewa waiver ya 117 billion ya miwa. Kuleke gwatwarite. Tulikuwa sisi tumekula hiyo miwa. Sisi tulikuwa tumekula hiyo miwa. Sasa Mukami amesimama hapa na tunashukuru. Mukami ameng'ang'ana, tumepata bilioni 9. Nikiweka hesabu ya Nyeri peke yake, tulipatia rais 272,507 votes. Tukiweka za Kenya mzima ni milioni ngapi? 3. Hao watu wa Western Murkomen mnapelekea 117 billion, waliwapatia kura 600,000. The total Western. Kai mathabu maya twathomeire ku? Can we get what is rightfully for Nyeri? Na hapo tusipembelezane. Hapo tusipembelezane. Kama ni kugawa, tulipiga kura ndio tupate serikali. So ukisema 5 billion, tunataka nayo Western tusikie uliwapatia ngapi. Sababu tumeona kuna shift, kuna ka shift serikali imeanza kuchukua ya kuendaga Western kila siku. Sasa mnaongea, nimesikia DMM anaongea juu ya hii stadium yetu ya Ruringu. Bungoma si mlienda imejengwa? Walikuwa wamepatiana kura ngapi? How many votes are they given? Yetu sasa ni contractor sijui wanne analetwa. Can we be treated like equal citizens of this country? Na tusiambiwe ati tunapelekwa namna hii na ni lazima ieleweke. Those we are speaking are facts. Maundu maria turoiga ni mama na ni maundu maroneka. Nĩtũraiguana? Na no
Nimeweza kukuambia kwamba in politics nothing just happen out of a mere coincidence. Everything in politics is well planned to achieve a specific objective. Ziara ya Rais William Ruto is politically significant kwa sababu William Ruto aliweza kukimbia upande wa Mlima Kenya ili kuweza kuzima ule muungano mpya wa Rigathi Gachagua ambao umeanza kuonekana wa Team Villager. Kuna muungano ambao Rigathi Gachagua watu wameanza kumpenda Mlima Kenya, wameanza kusema kwamba I'm Team Villager. Moso baada ya Rigathi Gachagua kuweza kusema kwamba Mlima Kenya must unite, Mlima Kenya must given one man, one vote, one shilling. Na nielewa ladies and gentlemen, but Ruto's allies including Kimani Ichung'wah, Kithure Kindiki, Anne Waiguru and others have rejected the unity of Mount Kenya. Those leaders allied to William Ruto, including Oscar Sudi, have termed one man, one vote, one shilling as a divisive plot for Kenya. Nanielewa? And Kimani Ichung'wah termed the movement as seeking attention from the village. But little did they know that Kimani Ichung'wah kusema eti kwamba seeking attention from the village, watu wote kutoka upande wa Mlima Kenya wataanza kuingia upande wa Rigathi Gachagua. So baada ya William Ruto kuweza kuona kwamba Mlima Kenya wameanza kuingia upande wa Rigathi Gachagua, William Ruto aliweza kuamua wacha akimbie Mlima Kenya ili aweze kumaliza ule muungano ambao umeweza kukuja mpya wa Team Villagers ambao maybe unatishia kuweza kumumaliza kisiasa mnamo mwaka 2027.
That there is a famous saying which I could quote that says you can't build a kingdom with someone who still wants the attention from the village. We will not build our nation if we still want attention from our villages. Let us build a nation where we need and seek attention of the nation of Kenya, not the attention of your villagers.
Finally, Ruto's rally to Mount Kenya is significant. Why, ladies and gentlemen? Ruto's rally to Mount Kenya is trying to divert the Mount Kenya people attention who have come out to reject the 2024 proposed harsh finance bill. Watu wa Mlima Kenya wameweza kujitokeza, hata wazee, kuweza kupingana na makadirio mapya ya bajeti. Ukiweza kuangalia kwa ile bajeti ndani, kuna ushuru wa mkate, kuna ushuru wa magari, kuna ushuru ukiuza bidhaa kutoka hapa nchini Kenya kuelekea rubaa za kimataifa. Ukinunua bidhaa kutoka rubaa za kimataifa kama vile mtumba kuja hapa nchini, unatozwa ushuru. Kwa hivyo watu wa Mlima Kenya wamesema kwamba huu ushuru ambao umeweza kuletwa mpya utakuja kuwafanya watu wengi wapoteza ajira, utakuja kufanya watu wengi wafunge duka zao. And that's why wazee kutoka upande wa Mlima Kenya, wananchi kutoka upande wa Mlima Kenya Nyeri, wameweza kujitokeza kuweza kusema kwamba huu mswada wa bajeti uangushwe. Hata Mutahi Kahiga ameweza kuambia watu kutoka upande wa Mlima Kenya kwamba huu mswada wa bajeti chini. Na nielewa. So Ruto's rally to Mount Kenya alikuwa anajaribu kuweza kudivert watu wa Mlima Kenya akiwaambia kwamba mnaona hii bajeti licha kwamba ni nyingi ya 4 trillion, 3.9, it's almost 4 trillion, ikipita tu hivi maendeleo kama vile ya barabara yatakuja, maendeleo kama vile kuweza kuendeleza muguka yatakuja, maendeleo kama vile kuweza kuhakikisha kwamba kahawa itaendelea mbele, bila kukumbuka kwamba last round aliweza kuwadanganya hivyo kipindi ambapo aliweza kupitisha ile bajeti ya last round, but hakuna kitu ambacho kiliweza kufanyika kama vile maendeleo.
Tunaelewana jameni? Vile vile mimi nimefurahi ya kwamba tumefika hapa na tumekutana na wabunge wenu juzi. Huyu Mwiti alikuwa na mimi. Tumekubaliana ya kwamba mambo ya stima iliyokwama hapo nyuma, sasa tuko na mpango mpya, tuko na contractors wapya na tuko na pesa bilioni 1.200,000 ya Meru County kwa sasa, na tutaongeza ingine bilioni 1 ikuwe 2.2 billion, ndio tuweze kuongeza wale watu hawana stima Meru County hii, tuwafikishie stima makwao. Mnataka tuendelee na hiyo mpango ama mnataka tufanye namna gani? Tuendelee. Hawa waheshimiwa, mimi nataka niwaambie, tafadhali harakisheni, pitisheni budget haraka haraka. Hawa wakulima wanataka stima, hawa wananchi wanataka stima, ama mnasemaje? Si mnataka kuwekewa stima? Tumekubaliana jambo la tatu, hizi barabara zote zilizokwama, kwa sababu najua kuna barabara hapa imekwama miaka 4, miaka 5. Sasa tumepangia mwaka huu. Mwaka uliopita ilikuwa ni wa kudhibitisha uchumi. Mwaka uliopita ilikuwa ni kusimamisha mambo ya kilimo ndio ikae sawa sawa. Mwaka uliopita ilikuwa ni kurekebisha mambo ya elimu ya watoto wetu. Mwaka huu ni mwaka wa kuunganisha stima, kutengeneza barabara na kuweka maji. Na tayari tumeweka hiyo mpango katika bajeti yetu. Tumeelewana jameni? Tuendelee namna hiyo.
Kabisa sisi kama wazee tuseme tunatarajia wale watu wetu ambao wako na ujuzi wa kiuchumi wameongea na tunawasikiza vizuri sana.
Tumewasikiza na tunawaambia wajumbe wa Kenya wote mahali popote, na hasa wajumbe ambao sisi tumechagua, maana hawa tunaweza kuwapatia mawaidha ama instructions, muende mkague hiyo bill, msikaende mkapitisha bili ambaye ama sheria ambaye itawaumiza, itaumiza jamii, ambayo itaumiza wanyonge. Mkumbuke wale ambao waliwachagua, waliwachagua ili wawakilishe na wawakilishe kwa njia mzuri. Kwa hivyo kama maneno ambayo tulisikia mwaka jana ati sisi hatukusoma bili, hatuwezi kukubali tena kusikia mambo kama hayo.
Hao watu wasiwadanganye. Hiyo finance bill mnaongea ati mtaongeza tax. Hawa mnaona hawa wasiwadanganye na msidanganye. Finance bill chini. Kwa nini sasa mnataka haya magari na hamkununulia mtu muanze kuchukua pesa? Alafu unatuambia tusinyamaze, tusiseme nini? We will speak. Ama nyinyi hamko na mimi? Tũrĩ hamwe kana tũtirĩ? Tuikare haha tukihihinyagwo tukiugaga ĩ horerai ĩ nĩ inyuĩ mwathuranire, kaĩ twathuranaga tũrĩ o? Bunge letu msiingie katika hali, wacha hiyo hadithi mingi ya too many ambitious projects. Wacha tufanye zile tunaweza. Tuko na shida, wananchi wanalalamika, the taxes are too much, they are telling us. Kama nyinyi hawaambii sijui. So you tell the president, mwambie maneno si mzuri vile. Hiyo hadithi mnafikiria ati mnakuja hapa tunaongea tunasema ni kuzuri, is not. Kana ni kwega.
Kulingana na hiyo mapendekezi ile inakuja ya kuongeza uchuru na kuleta hiyo bajeti ya kuongezea mwananchi mkate na kuongeza pesa ya gari, sisi tunataka kuonya wabunge wote wale wanasikia hii lugha ya Kiswahili na wale wanasikia Kikuyu hata Kiingereza, wasidhubutu kupitisha hiyo kitu, na wakidhubutu kupitisha hiyo kitu watatukuta hapa mashinani. Na unajua wanaendaga hivyo, wanaenda wanapewa, wanarushiwa mkate nusu, mwingine anapewa madasi mbili pale, atiamuka asubuhi uende wapitishe. Tunawapea onyo, nikiangalia hii kamera, wasidhubutu kupitisha hiyo. Na hiyo ingine ya one challenge, one vote na one man, tunaitaka sisi wote wa Mount Kenya, na sio watu mtu wa Mount Kenya, mtu yote iko Kenya na ako na mwanafunzi anafundisha shule, haezi pigana na hiyo. Na tukiona mbunge ambaye anapigana na hiyo ni kama hana mtoto na ni kama anachukua pesa ya serikali anarusha mfuko ya nyuma. Kwa hivyo tunawaoni hiyo mambo yao ya kupitisha vitu ovyo ovyo kwa serikali, wakome na wakome kabisa.
Ladies and gentlemen, wazo lako ni lipi kuhusiana na ziara ya Rais William Ruto upande wa Mlima Kenya, kipindi ambapo Rais Ruto anaonekana kwamba kuna kukosana kati yake na Rigathi Gachagua? Ziara ya Ruto inakuja kipindi ambapo viongozi wa mlima, yani viongozi wa pwani wameweza kupingana kabisa na uuzwaji wa muguka, wakisema kwamba uko na madhara. Ziara ya Rais Ruto upande wa Mlima Kenya inakuja kipindi ambapo amekuwa akijaribu kuwashawishi wabunge wapitishe kitu ambacho kinaitwa Finance Bill 2024, licha kwamba ile Finance Bill imeweza kubeba ushuru mwingi ambao utakuja kuwafanya Wakenya wateseke. Wazo lako ni lipi? Ningeomba niweza kupata wazo lako, na kama umeweza kutuangalia mpaka hapa, tafadhali na kuomba uweze kutuambia eneo ambalo ulipo. Kama uko +254 tujulishe mkoa wako. Kama upo nje ya taifa la Kenya vile vile, ninaomba niweze kujua mahala ambapo ulipo. Tupatane kwa kanda ijayo.